Ni uwanja wa CCM Liti hapa mkoani Singida ambapo utakwenda kuamua mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Singida Fountain Gate FC na wageni wa mchezo Simba Sports Club, mchezo ambao utapigwa tarehe 8 ya mwezi huu wa 10 2023 majira ya saa 10 za jioni. Tunamuona kwa mbali meneja wa uwanja Hassan Simba akiwa anaendelea kufanya maboresho ya mwishoni mwishoni kabisa katika uwanja huu kuhakikisha ya kwamba unakwenda kuhodhi mtanange huo mkubwa kabisa. Tunafahamu ya kwamba Singida Fountain Gate FC wakikutana na Simba Sports Club, basi mtanange huwa ni wa kukata na shoka, na mara ya mwisho kukutana katika uwanja huu waliambulia sare ya goli 1, lakini mara ya mwisho kwa Singida na Simba Sports Club kukutana katika msimu wa 2022 2023 kule jijini Dar es Salaam, Singida alipokea kichapo cha goli 3-1. Je, mara hii itakuwaje? Nani ambaye ataibuka kidedea? Nataka nizungumze pia na meneja wa uwanja huu Hassan Simba aweze kutuambia namna ambavyo maboresho ya mwishoni kabisa yamekamilika kwenda kuhodhi mtanange huo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Unamuona meneja hapo anaendelea kuhakikisha anaweka uwanja sawa sawia ili boli ije itembee hapo kwelikweli. Nitakwenda kuzungumza naye hapa aweze kutuambia kwa yale ambayo yamekamilika. Nimefurahi tumekutana kwa mara nyingine tena hapa katika uwanja wako wa Kididai.
Na mimi nimefurahi vile vile.
Sawa, nilichofurahi ni kwamba nimefika tu hapa na kuona uko busy kwelikweli kuhakikisha ya kwamba unauweka uwanja sawa. Tunajua kesho huu uwanja unakwenda kutumika kwa mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC, Singida Fountain Gate FC akienda kumenyana na Simba Sports Club. Meneja, tuambie maboresho ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo huo yakoje hapa katika uwanja wa CCM Liti?
Kimsingi hapa sasa hivi tunamalizia kukata, alafu tutachora, uwanja utakuwa uko tayari.
Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kiko vizuri kabisa. Ndio.
Yale maboresho mengine ambayo pengine kwa mtu ambaye alifika siku za nyuma kidogo akasema kwamba CCM Liti labda kuna kitu fulani kiko sawa, hivi unamwambia nini ambaye anataka kuja kuangalia mchezo huo?
Aje tuangalie, kila kitu kiko vizuri kabisa, hamna shaka kabisa na uwanja huu. Unaona hiyo? Na ukitaka kuhukumu uwanja huu unatakiwa uangalie hali ya hewa ya Singida na mazingira yake. Na mwezi huu ni wa 10. Jua wewe mwenyewe unalishuhudia jinsi linavyowaka, lakini kwa hali jinsi ilivyo najivuna kwamba hali ni nzuri kabisa. Ndio.
Nini kimeongezeka meneja, kimekuwa bora zaidi hapa?
Ni kwamba ubora wake unakuwa ni namna gani, jinsi tunavyokihudumia tu. Tunakata kila baada ya siku 7 lazima tukikate. Kama ambavyo mtu ndevu zake anaamua kuzinyoa asubuhi, wakati anakwenda kuoga ananyoa, na sisi hapa kila baada ya siku 7 tunanyoa kwa sababu tunamwagia maji saa 24.
Sawa, majukwaa yakoje?
Majukwaa sio mabaya, yani mazuri. Tunaendelea tu kusafisha kuona kwamba kwa sababu ligi imesimama tangu tumecheza tarehe 31. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka mambo mengine yote sawa na yamekaa vizuri.
Vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji?
Havina shaka, havina shaka. Viko vizuri kabisa.
Kwa maana yale maandalizi ya msingi yote yamekamilika kwa asilimia ngapi?
Karibu 90%.
Hizo asilimia 10 zilizobaki ni za nini?
Ndio hizi za sasa hivi kuja kuchora, kufagia, labda kufanya nini. Ndio.
Mambo ya vyoo,
Vyoo havina shaka, wewe mwenyewe unaviona, viko vizuri kabisa.
maji yanatiririka muda wote.
Maji yanatiririka muda wote. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo meneja anataka kutuambia kwamba hapa hakutakuwa na kisingizio cha aina yoyote, boli itatembea hapa.
Wewe mwenyewe kiwanja si unakiona? Maana yake ungekuwa labda unahadisiwa ungesema wewe mwenyewe uko kiwanjani na unakiona. Sasa mtu ashindwe kwa sababu zake zingine.
Meneja, kuna tuzo zile za meneja bora wa uwanja. Hassan Simba tuje kumuona lini tena? Huko nyuma tulishuhudia.
Utamuona tu. Utamuona mara nyingi tu. Hamna hata shaka kuhusu hilo. Utamuona mara nyingi. Kwa sababu wewe mwenyewe kiwanja si unakiona. Utamuona mara nyingi tu.
Jitihada gani ambazo unatumia kuweza kuhakikisha kwamba uwanja wako unakuwa vizuri, mechi ikija kuchezwa hapa mambo yanakwenda vizuri, hakuna malalamiko, kiwanja sijui kiko hivi vile?
Ni kuwa na makini tu na kuipenda shughuli yako. Kwa hiyo mimi asilimia karibu 100 ya muda wangu niko hapa kiwanjani. Kwa hiyo kabla jambo halijaharibika nakuwa tayari nimeshachukua hatua.
Sawa, meneja mchezo huo wa Singida Fountain Gate FC pamoja na Simba Sports Club, Wewe unautazamaje ikiwa na wewe pia ni mwanamichezo?
Naamini kwamba kutokana na timu jinsi zilivyo mpira utakuwa mzuri tu. Hauna shaka. Mpira utakuwa mzuri, timu zote ni nzuri. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mzuri.
Mimi nikutakie kila la heri. Lakini ulichokuwa unamalizia hapa ni nini meneja? Nilikuwa nakuona kama unavuta hiki nini.
Ndio tulikuwa tunamalizia tu kufanya shaving ya mwisho.
Sawa, kila la heri.
Sawa sawa, asante sana.
Meneja wa uwanja wa CCM Liti hapa Singida tumeweza kushuhudia hapo akiwa anaendelea na kwambia maboresho ni ya mwishoni kabisa, kwa 90% kila kitu kimekamilika kuhakikisha ya kwamba mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Fountain Gate FC na Simba Sports Club unakuja kuchezwa hapa. Nakwambia boli itatembea kweli kweli hapa, na anahakikisha kwamba yeye vitu vyake vyote viko vizuri. Asilimia karibia 100 za yeye meneja anazimaliza hapa kuhakikisha uwanja wake unakuwa vizuri, hakuna kisingizio cha hapa na pale, isipokuwa mtu ambaye atakuwa amejipanga vizuri ndiye ambaye atafanya vizuri kwenye mchezo huo. Na sisi Mpenja TV tumeweza kushuhudia hapa, pichi inaonekana hivi, ukiangalia unaweza kujionea mwenyewe, unaona mambo namna ambavyo yatakwenda siku ya tarehe 8. Naizungumzia kesho hiyo tarehe 8 mwezi wa 10 2023 majira ya saa 10 jioni. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na hii ni Mpenja TV. Tunadhaminiwa na Chimwene Safari. Ni basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya, Mbeya Dar es Salaam. Lakini pia Vijana Real Estate, kampuni bora kwa ajili ya kuuza viwanja vilivyopimwa na vyenye gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. City Movies, wauzaji wa movie za aina zote, wanapatikana Tabata Chang'ombe kule jijini Dar.